Kwa zamani bwana, unapiga pasi miguu inanyooka unaambiwa.
Dobi mkongwe.
Malizia fundi wa mpira hapa kuanzia 61 mpaka 99. Hiyo natamba mimi, ukinipamba mimi nakupa nzuri, ukinipa nzuri mimi nakupa mbaya. Hapa naweka, huku naua. Ukija hapa chini, mna bibi tatu, mna ball control, mna ball position, mna ball balance.
Bosi?
Eh?
Bosi?
Ball balance.
Wewe unanifurahisha sana mkongwe.
Hiyo naomba natamba mimi muda wote. Hiyo kipindi kwa wanaita super ugoko ngondo mgarike mkongoja mvuli mswaki mbuyu.
Ndio.
Usinulie ugoko wangu mie. Mimi nakusa hii, mimi nakusanya kulia na kushoto.
Wanawake nje hao.
Ulize nilikuwa nacheza ngapi? Inside 10 kama kawaida yangu.
Namba 10 hiyo.
Inside 10.
Mgongoni?
Mgongoni 38. Unauliza vumbi wazo. Hiyo 38 unaambiwa naua mimi.
Ndio.
Hiyo unaambiwa watu wote uwanja mzima unaambiwa nafanya namna hii. Afu zamani unajua wakati tunacheza zamani kulikuwa mna ile kiza kikiingia, watu wanakuja na koroboi.
Aha.
Watu wanakoroboi uwanja mzima wanakoroboi.
Na wazimu.
Kipindi hicho hamna kweli miaka 61 ujue picha hazina nani? Nini mambo ya mataa.
Hamna mambo na sasa hivi haya.
Kwa mashabiki wanakuja na koroboi.
Kuna vitu kama hivi niko namulikiwa hivi, muda penalti, mashabiki wanaja kwenye goli wote. Wanakaa hivi kwenye goli pale. Namna hii wanakaa. Wanataka mimi nifanye kazi yangu. Mtoto wa sasa hivi nacheza mpira viatu vina rangi kibao kama vile tandika kai bwana. Mpira ulikuwa zamani mwanaume.
Afu unashinda kiwanja chochote.
Mimi vyovyote nilikuwa nashinda.
Kuna dogo mmoja anaitwa Mashaka Pogba. Yeye uwanja wake mkubwa wa Kinesi kule. Ndio anakoshindaga ukimpeleka pichi nyingine ashindi.
Wewe unanikumbuka usinikumbushe nikajalikalia bure. Hiyo namkumbuka mtoto mmoja alikuwa Simba B. Kipindi kile anajiita Mikocheni B.
Yaani kabla kuita Simba B kwenye Mikocheni B.
Hiyo ilikuwa Mikocheni B. Huyo mtoto naambia alikuwa hatari. Huyo naambia alikuwa anaua hapa, nilikuwa nacheza naye pale. Alikuwa anaitwa nani huyu? Mbegu ya haya unamuita.
Yaya Mbegu fundi wa mpira.
Huyo alikuwa namba 8. Mimi nacheza inside 10 pale unadondoka.
Acha mkongwe.
Nilikuwa ninajiramba hatari unaambiwa. Dobi Mkongwe nimetokea mbali, vitu vimo.
Ndio.
Watu kibao ndio walikuwa wananihitaji. Piga sana mwingi mimi ndio kijana. Tamba sana. Na huyo mbegu ya haya. Huyo mbegu ya haya alikuwa kila mara akinipa, nampa yeye, na namba 8 nakufungia mimi sifungi muda mwingine. Huyo mbegu ya haya. Mtoto mmoja kapinda hivi. Akikaa hivi unaweza kusema nini? Yaani akikaa hivi unaweza kusema, yaani akitembea unaweza kusema yule mtoto wa kawaida lakini ni mbaya. Bodi analijua. Na sijui sasa hivi yuko wapi? Hiyo naambiwaje tuko mimi na yule ya mbegu. Hiyo anja bubu hiyo.
Si uwanja ule kwa nani hapa Kigogo? Au sio?
Hii Mburahati uwanja bubu hiyo.
Mburahati.
Masela watu wanaambia ananoa kana kuchinja ng'ombe vile.
Na wazimu.
Mapanga nje nje.
Hiyo namba Dobi Mkongwe ndio niingie. Kipindi cha pili hiyo. Niko mimi na bwana ya mbegu ndio kufanya kazi yetu. Basi naomba mimi na ya mbegu tulicheza mpira huu mmoja tu. Hiyo tukiondoka Masantura, tukirudi ngoma ya Pwita.
Ukirudi ngoma ya Pwita.
Sio nilipata vizuri.
Ukienda Masantura, ukirudi ngoma ya Pwita.
Masantura, nikirudi ngoma ya Pwita.
Dobi mkongwe.
Sio unaelewa? Yaani unaambia ni mtoto alikuwa anacheza fullback alikuwa anacheza namba 8. Unaelewa? Katoka namba 8 tukampeleka namba 3. Mimi nikawa inside 10. Kwa mimi nachukua mpira narudisha nyuma inside 10. Narudisha nyuma ile ngoma inakuja tena juu.
Acha mkongwe.
Baba tulipiga mwingi kishenzi mimi na yule bwana.
Acha mkongwe.
Sio poa hiyo naambiwa. Hiyo hakuna yote anayetuweza dai. Mimi na ya mbegu. Yule mtoto naomba akatimia, huyo mtoto angeja kukutana wapi unajua? Ilala. Yule mtoto alikuwa anacheza Simba B kipindi hicho Simba B inaitwa Mikocheni B.
Yaani Simba kabla kuitwa Simba B ilikuwa inaitwa Mikocheni B.
Hiyo inaitwa Mikocheni B. Sijui unaelewa vizuri?
Acha mkongwe na kupata mkongwe.
Na hiyo Simba B inaitwa Mikocheni B. Ametoka pale akaenda Mwadui.
Mwadui si ya Shinyanga huko.
Ametoka hapo, ametoka Simba B, kipindi hicho anajiita Mikocheni B.
Yaani Simba B ilikuwa inaitwa Mikocheni B.
Hiyo inaitwa Mikocheni B. Sijui unaelewa? Ameenda wapi? Mwadui. Mwadui pia amekaa mwaka mmoja. Bado kapale Mwadui amefanya sana balaa huyo mwanaume.
Ndio.
Umeelewa? Yaani wewe ya mbegu ulikuwa unaambiwa kila muda mwalimu anambia ya mbegu. Weke hapa. Ya mbegu unaambiwa alikuwa akipata faulo ndani. Nyavu ya pembeni. Kuna mechi moja ya mbegu ndio akaamua matokeo. Sijui unaelewa?
Na kupata mkongwe.
Kipa akapewa nyekundu ya mbegu atakwenda kudaka akasema siwezi.
Kipa kala nyekundu.
Ya mbegu atakwenda kudaka watu waambia hamna ukienda kudaka atatufungia nani? Hapo anaongozwa mbili.
Ikawaje tena?
Kama kaida yake ya mbegu, mtoa faulo ndani.
Ndio.
Na mbua ya mbegu amechukua mali pale akawekewa. Hii hapo unaomba kwenye mtambo wa panya. Sio poa, fupi fupi kimuona ni mzanii. Mweusi.
Hapo ndani mko pungufu au?
Hapo tuko pungufu. Mimi kama kedangu inside 10 afu ni goti mdondo linauma mzee inside 10. Mimi nimetoka na mbali huyo kijana.
Ndio.
Piga sana bala letu pale. Accurate pass hizi ndio usiseme sasa. Akisema accurate pass, accurate pass, back pass, nini Q pass, zote alikuwa anachezesha hizo naambiwa.
Accurate. Hizo pasi nataka hiyo pasi moja moja. Accurate pasi gani sio nini?
Nakutajia. Hiyo accurate pass ni hapa, unapiga hapa.
Kwenye unyayo huko chini.
Napiga hapa ni mpira kama unainuka hivi.
Unaipiga accurate pass.
Accurate pass. Alafu kuna back pass. Back pass ni hivi.
Back pass. Back pass.
Back pass.
Kama unacheza singenge, yani kama unapiga ile. Si unajua?
Hiyo watu wa sasa hivi. Sijui unaelewa? Yule mwanaume ambaye alikuwa anasambaza sana upendo pale.
Nakupata mkono.
Yeye ni namba 3, lakini muda wote watu wanaweza kujua wewe namba 8.
Ah.
Alikuwa anasambaza upendo tu yule mtoto. Na kwa sababu ule mpira unajua alikuwa afanyeje? Yaani mguu wa kupandia kitanda, yeye ndo anachezea mpira.
Yaani huu hapa kushoto.
Kwenye kitanda sasa lazima utangulize huo kushoto.
Wa kushoto.
Yeye ndo anafanya balaa lake yule mwanaume. Alikuwa anogi yule mtoto kakasa.
Hapo Mwadui hapo.
Yule mtoto kakaa sana Mwadui. Mpaka kata kujua Kisukuma. Kaka mwaka mzima pale unaambia fanya sana balaa lake. Ametoka hapo ya Mbegu, ameelekea hapo unajua? Kuna timu moja Polisi Tanzania.
Polisi Tanzania.
Wakawa wanamtaka mwanaume.
Ah.
Anatoka pale Mwadui akaenda Polisi Tanzania kakaa miaka miwili.
Ndio.
Baba alifanya balaa lije kutokea duniani. Polisi mpaka wakamuuliza, wewe tukupe ajira? Akaambia mimi sitaki. Mimi nina malengo yangu. Sasa uliza polisi akacheza namba ngapi? Kuna muda akacheza namba 8. Namba ya utotoni karudi. Sambaza sana upendo.
Yahaya Mbegu.
Ya mimi ninavyomzungumzia wewe, Yahaya Mbegu fundi kweli.
Fundi wa boli.
Huyo akimpa nzuri anakupa mbaya, ukimpa mbaya anakupa nzuri. Huyo akienda Masantula ngoma apita.
Ukirudi ngoma ya kuita.
Huo ndo mchezo wake anapenda. Ana tabia moja, mpira anaweza akauchukua kama anautanguliza mbele afa anarudisha tena nyuma. Anafanya namna hiyo. Sio poa, sio poa mwanaume.
Acha mkongwe.
Yahaya Mbegu fundi wa boli.
Imepigwa sijajua anaipiga vipi hapa?
Yaani hiyo ngoma anaweza kanipeleka hivi mbele, afa nifanye namna hii, anarudisha huku. Kama anataka kupigana Kakaa sana pale baba.
Kama Shauri soka.
Piga sana udambu dambu take away.
Hapo polisi hapo.
Sambaza sana upendo kwa maafande. Wa moto kipindi hiko bwana mdogo ndani ya shamba mwezi kuvuna miogo.
We mda huo sasa yeye kanda nani wewe uko wapi? Mda huo yeye yuko au bado uko Mwadui?
Mimi niko Mwadui kwa tanga tanga tu. Mimi nakuja pale polisi mwishoni. Yeye ndo anaondoka anapata kusikia sifa zake.
Ndio.
Huyo ya Mbegu shule kwa anafanya.
Au ulikuja polisi?
Polisi nimekuja nimepita tu kwa mimi na jamaa mmoja kwa Victor.
Victor yule.
Sasa hivi ya striker mmoja sijui yuko wapi sasa. Ya Mbegu yuko polisi, wachezaji kipindi hiko wanapikwa kwenye wachezaji sasa hivi wanalaa, wanapikwa kwenye Yutong, wachezaji wanaishi IC. Hiyo ngoma kenda kenda hiyo.
Wachezaji namna hii kwenye cruiser.
Umening'inia namna hii kama bibo. Umeelewa? Mchezaji aenda huyo ndo striker ka nyuma namna hii. Unajua muda wote anadondoka hapo mwanaume.
Sasa hivi wachezaji sasa hivi wanapanda kwenye Yutong, Zongtong.
Wanachatu wanaye afoni. Zamani mtu hamna muda wote ana kiberiti na sigara kali. Kabla kufika uwanjani mbona namna hii kwanza ni siku tu. Gozo tena yenyewe tulikuwa tunaita. Sawa masiala.
Watu wang'ang'ania kwenye kenda kenda kama kukamata mwizi.
Hiyo unaambiwa njia nakubwaga sasa hivi nakubwaga baadaye, nakubwaga sasa hivi nakubwaga baadaye. Gari ambayo ilikuwa inafanya shughuli yake.
Ya, yaani ile cruiser inafanya Na kubwaga sasa hivi, na kubwaga baadaye inafanya
Hiyo sio poa. Nisikiliza kwa makini. Anatoka hapo ile bwana mdogo, anatoka hapo anaenda timu gani? Anaenda Geita. Anatoka polisi hapo, anaenda Geita. Kufika Geita kule fanya sana kama kawaida yake mwanaume.
Ndio.
Sasa Geita akakumzisha namba 2, mwalimu akamwambia nani yule? Ya Mbegu akamwambia mwalimu, mimi sio namba 2, mimi namba 3.
Kama
Niweke mgongo wa kushoto tukufanye maajabu. Basi kweli alikuwa anafanya maajabu. Tena maajabu alikuwa anafanya maajabu makubwa, hamna mtoto anaweza kufanya yule mtoto. Mungu kampa.
Ndio.
Ule mguu anajua kufanyia yake kama mwiko mguu wake anapofanya ya Mbegu. Mwiko. Mali ambayo ikija hapa kama kijiko anaweka ndani. Alafu anachagua. Ulikuwa lazima. Alafu unaomba ngoma ambayo ilikuwa inakaa hapa. Basi hapa anafanya namna hii. Na hiyo control yake bado kuhadisia mazoezi yake ya Mbegu.
Ah, nigusie mkongwe. Nigusie mkongwe.
Skupi mazoezi ya Mbegu, skupi alivyokuwa anafanya.
Nigusie mkongwe.
Mimi nimecheza naye najua historia yake. Ya Mbegu mazoezi yake alikuwa anazima taa. Taa kabla ya kuzima kashalala kajifunika. Ya Mbegu alivyokuwa hatari. Haya mazoezi ya Mbegu, unaona waweza mpira huo?
Ngoja ngoja ngoja. Mazoezi yake vitu vyako leo virekebisha vizuri mkongwe.
Hamna, nitafutieni vipya.
Mazoezi yake anazima taa. Yaani kabla taa kuzima yeye kashalala.
Taa haijazima, kashalala, kajifunika. Mwanaume ya Mbegu alivyokuwa mazoezi yake. Alafu unaambiwa hajawahi kunywa chai na kitafunio. Chai na kunywa vivi. Mwanaume, haiki sukari wa nini?
Hapo yuko wapi hapo? Geita.
Geita yo. Kuchimba chimba mazabu hao. Anatoka Geita, anaenda wapi tena? Anaenda Yefu. Anafika Yefu bana akutana mtoto mmoja anaitwa Muskadikilo.
Muskadi kilo.
Amos Kadikilo mtoto mmoja wa Kichaga, sijui Kichaga, sijui Mpare. Kakalishwa nje mtoto unaambiwa.
Aya.
Sugua sana ubao anakalishwa nje. Ya Mbegu ilikuwa na utani.
Acha mkongwe. Hiyo miaka yani mwaka gani unazungumzia hiyo?
Hiyo 77 kuelekea 80. Mwanaume anafanya shughuli yake.
Hapo nina uhakika kama 70.
Juu anaenda, afa kwa tabia moja juu anaweza akaruka mguu mmoja na uacha unaenda. Ugusi chini. Kama Van Damme anakumpiga mtu teke lakini akupigi. Mtoto alikuwa na makili. Kafanya sana baraka katafua hapo.
Hiyo style kama inaitwaje mkongwe?
Hiyo ndio samba sote.
Samba sote.
Samba sote. Yaani unaruka hivi. Unanipata sio ye?
Hiyo hatari hiyo.
Ah! Kweli wewe watu wa sasa hivi hamna boli.
Ah, sasa hivi kuna watu na viatu bwana, mpira utacheza sasa hivi.
Kuna dogo mmoja anaitwa Duminyo, mtoto mmoja wa Kawe.
Ah, huyo simpati vizuri.
Eh. Ah, mchezaji hamna.
Huyo kidogo display imekufa. Wachezaji sasa hivi si wanasuka, wakishajua kusuka tena wana kama uwanja wote wao. Sisi zamani tulikuwa hatusuki.
Eh, hapo unazungumzia tena wakina nani Selebwenzi hao.
Si umesikia sikio?
Eh?
Sisi zamani tulikuwa hatusuki. Sisi zamani tunapiga mipala kama wale wajando. Piga mipala. Yule mtoto anatoka wapi?
Mhm.
Anatoka timu gani?
Hapo EF.
Yesu.
Mhm.
Anaenda wapi?
Mhm.
Anatoka hapo, anaenda Singida Big Star.
Ndio.
Hiyo Singida Big Star sio poa unaambiwa.
Mhm.
Anatoka Singida Big Star, kacheza sana kwa Singida Big Star hapa.
Ndio.
Piga sana. Mwaga sana mwingi kama kawaida yake. Pale kakutana mtu mmoja anaitwa Shafiba Tambuzi.
Shafi Batamu.
Ni Mkenya mmoja kaenda hewani mwanaume huyu hapa.
Ndio.
Watu wanajua wanamuuliza, wanamwambia nani ya mbegu. Namba utapata ya mbegu, anaambia ya simu au namba nini? Mwanaume si anajiamini?
Eh.
Mpira si kitu cha kujionyesha, alafu mpira hujifichi.
Ndio.
Kapiga sana mwingi pale Singida.
Acha mkongwe.
Watu wakuachia mpira makwapani.
Ah?
Kuna mechi moja nimecheza mechi moja ya kirafiki sijui na timu gani ya kienyeji huko na timu ya umoja.
Eh.
Tumepiga goli 8. Mwanaume kahusika 4.
Yahaya Mbegu.
Anatoka hapo Big Star aenda Black Star.
Da. Mwaka gani hiyo? Hiyo mwaka gani mkongwe?
Hiyo 65.
65.
65 kuelekea 68.
Nchi bado mbichi mbichi hiyo.
Ah, hiyo nabwaka.
Uhuru ndo kwanza mpya bado.
Hiyo mwanaume wa moto.
Aha.
Kila unapomgusa unaambia ashikiki. Alafu yule mwanaume saa ya mbegu ninachompendea, ukimkata kama umeongeza spidi.
Ah, ukisema mkwatue alamiki.
Alalamikaji. Anakuambia nichezee tena kama hivi.
Yaani kama chura ukimpiga teke unamuongezea mwendo.
Hiyo namba ya mbegu piga sana mwingi hapo.
Eh.
Hapo Black Star.
Ndio.
Piga sana mwingi, alifanya sana bara lake chafua sana.
Aha.
Hiyo namba 3, namba 3 yeye kweli. Hao ndugu zetu wakawa wanamtaka.
Nani?
Hawa nani hao? Nyekundu hii nyekundu wanataka tena kumrudisha.
Simba.
Nimemtaja Nyaki mia? Huyo huyo unamjua wewe. Wanataka kumrudisha akagoma.
Eh.
Akaniambia bwana nende kwa gorila.
Kwa gorila ndo wapi?
Nyani mzee.
Mashujaa hapo unazungumzia.
Hao mashujaa hao.
Aha.
Hiyo wanaambia wanafika hapo ya mbegu.
Mm.
Ndugu zako sasa kwa nini wanataka asicheze?
Eh.
Kaambia mimi nitacheza.
Nani ambao hawataka acheze? Hawataki acheze?
Watu hataki acheze. Hajui mpira hajui, nikamwambia wewe huyo mtu. Mimi kwa sikuwa namfuatilia huko.
Ndio. Ndio.
Namwambia nani Emmanuel Martin namwambia.
Emmanuel Martin.
Naambia wewe huyo mtu mwache aanze yeye.
Mhm.
Wewe tulia. Mwache kwanza asikuchoshe. Mpaka dakika mwanaume kwa mashujaa hapo.
Mhm.
Anaupiga mwingi hatari unaambiwa. Anaenda kumsai, anaenda kumsaridi.
Mm.
Anaenda kumsai, anaenda kumsai. Aliko anacheza upande huu, mbona upande huu?
Eh.
Unajua katika timu zetu hizi kuna namba 7, namba 11.
Ndio.
Sasa si namba 7 ni mashujaa wametoa.
Namba 7 ametoa.
Wametoa namba 11 wametoa.
Eh.
Kwa hiyo zote anacheza yeye.
Anatoka juu anapanda.
Aenda anapanda juu. Toka chini, akienda Masantula, akirudi ngoma apita.
Akirudi ngoma ya pita.
Kuna mechi moja amekutana na ile nani Transcamp.
Transcamp. Hiyo timu ya nini? Ya jeshi?
Ndugu zetu hawa.
Hawa.
Wazee wa kulinda taifa.
Eh.
Bado ndugu zetu wa nchi kabisa. Kwa amani. Wamekutana kati ya wale nani wale nani wa manyani hawa?
Mashujaa.
Mashujaa wa Kigoma, pigo na mwendo wao.
Eh.
Hawa hatari hao.
Eh.
Wamekutana nani hao Transcamp hao.
Hao watoto wa baba mmoja hao.
Hao naomba mpigwa mwingi hatari je kutokea.
Eh.
Hiyo ndio mwana mbegu huyo anachafuka kiroho, sio kinafsi. Hiyo kiroho hiyo anachafuka ya mbegu.
Sina mbie mkuu.
Alifanya shughuli yake.
Mhm.
Nauliza ndio ya mbegu unamjua mimi?
Mm.
Mwanaume anaambia alikuwa anapanda, anashuka.
Mhm. Mwalimu.
Anapanda, anashuka. Yaani hana kitanda, hana godoro, hana shuka.
Mhm. Mhm.
Hiyo huo ndio mpigo alikuwa anachezea.
Ana kitanda, ana godoro, anashuka.
Ana godoro,
Yaani mwanamume anapanda, anashuka.
anashuka.
Anapanda, anashuka.
Anapanda, anashuka. Mpaka mwalimu yule mwalimu akanamuuliza, "Huu namba ngapi?" Akamwambia ndo ya mbegu. Hiyo ndio fullback ya mpira. Ukisikia Roberto Carlos wa Ulaya, ndio huyo karisi.
Eh.
Au ukisikia yule kijana wa inside 10, kijana wa Ugoko ndio huyo.
Eh.
Kaja kulisi mikoba yake.
Aya.
Ule mwanaume ambaye alikuwa anapiga mwingi hatari pia mbele. Basi unaambiweje? Ngoma unaambiwa imepigwa imepigwa imepigwa. Ahmad ha.
Eh.
Mashujaa anaambiwa kala moja hiyo.
Mashujaa kama moja.
Kala moja hiyo la mkwezi. Unajua mtoto wangu nanili bao la nguruwe watu 25.
Eh.
Kapigwa moja unaambiwa.
Ndio.
Nje kuna mbwa Transcape unaambiwa waelewi.
Makamanda.
Alirudi, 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 alirudi. Kama kaida yake mwanaume.
Ndio.
Akienda Masantula, akirudi ngoma apuita.
Akirudi ngoma ya kuita.
Basi unaambiwa alipiga kati.
Eh.
Kuna mtoto mmoja tumgandira Shabani huyo. Sijui yuko wapi yule.
Eh. Ndio.
Alimpole Mgandira Shabani haina gula kila mavi lile.
Ndio.
Yule Mgandira kama anapiga fule bwana kapita mpaka Masantula huko. Sasa kuja kuipata ngoma hakuita hiyo.
Mhm.
Wale sababu
Yaani hapa sijaelewa imepigwa vipi yani. Hapa yani imepigwa vipi sija.
Yule mtoto alikuwa mpira mguu wa kushoto. Umeelewa? Kama anapiga mbele au kwenda, akapiga kwenye dia kati. Sijui unaelewa? Alipiga mpigo wake kama kaenda kama accurate pass.
Nakupata mkongwe. Accurate pass.
Mpira anapigaga hapa.
Yaani huko kwenye unyayo.
Unainuka ule. Unakuwa unafanyaga hivi unaenda mpaka kwa mhusika.
Unakuwa una rotate hivi.
Una rotate yani kama ni helicopter, unakuwa unazunguka juu kwa juu ule.
Helicopter.
Basi ngoma ambayo ikarudishwa vile vile. Kwa sababu alivyompa ule amechomoza katikati ya uwanja.
Mipira hiyo wanasemaga inavuma kama gari ya mkoa inavyopita.
Nafikiri inapita. Basi alivyo yule bwana akajua ataka huku huku. Ule mabegi sashadua, basi akapita nayo mwanangu.
Ah baba.
Kama anapiga.
Ndiyo mkongwe.
Mungu anisamee hiyo. Kama anapiga mwanaume. Basi alisogelea yule kipa yule. Alisogelea ana vilingi vyake fulani, mpira unakuwa unapita humu muda wote huu. Yule ya mbegu mpira unakuwa unapita humu. Ana vilingi vyake moja anapiga genge. Anapiga basi mkajoro wako jako anapopigaga unaambiwa. Ngoma naomba imepita humu. Alipokuja kuinasa. Humu unaambiwa imepita. Kipa kia anavyofuata. Hapa impitia hapa kipa. Uwanja mzima wa ngoma itapika chuma ya pili.
Sasa ikawaje mkongwe ukaishia humu?
Umi maisha tu. Si unajua kunguru kwa binadamu sio kusema na shabaha upotofu wa nidhamu. Haya ni maisha tu moja wapo.
Yaani kupiga kote mkongwe mkuja kuangukia humu rafiki yangu.
Sasa bora mimi kuna watu wamecheza mpira hata ndege hawajapanda. Bora mimi.
Nani tena wanazungumzia?
Wapo wengi wamechora tatu kibao kibao.
Dobi mkongwe.
Malizia hapa fundi wa mpira 61 mpaka 99 natamba mimi tu. Kinipambana kupa nzuri, kinipa nzuri na kupambaya.
Acha mkongwe.
Maisha kama kioo kicheka nao anacheka. Ndio hivyo tena.
Haina noma baadaye basi mkongwe.
Noma ipo tu ndugu yangu.